Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Biblia inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona hapa namna Yeremia ambavyo alikuwa anapewa maneno kwamba Mungu alishamjua yeye kabla hajamweka katika tumbo la mama yake. Alimuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa na wewe pia, mimi pia, Mungu anatujua kabla hajatuweka sisi kwenye matumbo ya mama zetu. Mungu alitujua. Alitujua. Na Biblia pia inasema kwenye kitabu cha Yeremia, anayajua mawazo niwawaziayo nyie, asema Bwana. Ni ngapi? Ni mawazo mema ya kutupa tumaini mpaka siku yetu ya mwisho. Kwa Mungu yeye hana shida na sisi. Mungu yeye anataka sisi tuweze kujua yale mambo ambayo yeye alishayafanya tayari kwa ajili yetu. Anataka tuweze kuenenda kulingana na zile njia ambazo yeye alikuwa amesha plani kwa ajili yetu ili tuweze kuishi katika lile kusudi ambalo Mungu alikuwa amekusudia, ambalo yeye Mungu alikuwa amekusudia sisi tuweze kuishi kwenye hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kama kitabu cha Methali 5 sura ya mstari wa 21 inaeleza, kwa maana njia za wanadamu zi mbele ya macho ya Bwana na mienendo yake yote huitafakari. Kwa kumbe njia zetu sisi ziko kwa wapi? Kwa Mungu mwenyewe. Kwa maana sisi tu kazi yetu ni kuweza kujua yale ambayo yatupasayo, yale ambayo Mungu alishafanya tayari kwa ajili yetu. Lakini pia Mungu wetu sisi ni Mungu wa upendo sana. Alishafanya tayari kila kitu kwa ajili yetu, ila alitupa maelekezo. Maelekezo hiyo akatupa kwamba kwa kusema, mwanangu nipe moyo wako, Mithali 4 hii. Mwanangu nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zako. Tukimpa moyo, macho yetu yatapendezwa na njia zake. Lakini pia Biblia bado inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Kwa maana bado tunaambiwa wasi tutakapolinda mioyo yetu, huko ndiko chemchem za uzima zinapotoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inategemeana kama Biblia inavyosema, hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Je, moyo wako wewe umeweka wapi? Hazina yako ni ipi? Mungu ni nani kwako? Unaelewa yale aliyofanya tayari kwa ajili yako? Kwa pale ambapo hazina yako itakuwepo ndipo moyo wako utakuwepo. Kama Mungu umempa moyo wako, kwa maana macho yetu sisi yatapendezwa na njia zile ambazo Mungu alikuwa amekusudia kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna ishu kubwa ya msingi ambayo inabidi tuweze kuielewa. Unaweza pia usiishi katika hayo, kwa sababu Mungu wetu ni wa upendo. Yeye hatumanipulate sisi, yeye hatuforce, yeye ni wa upendo. Mungu kweli kaandaa kila kitu chema kwa ajili yako. Lakini it's up to you kufuata au kutokufuata yale ambayo Mungu alikusudia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana tutafuataje sasa? Kama unajiuliza wewe, sasa nitafuataje? Itakuwaje? Bwana Yesu Kristo alisema, mimi ndio njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwangu mimi. Kwa maana kama yeye ndio njia ya kwenda kwa Baba na yeye ndiye ambaye ni kiunganishi kati yetu sisi pamoja na Mungu, inamaanisha lazima tuweze kumpokea yeye na kumkubali. Tukimpokea na kumkubali, hakutakuwa na hukumu ya adhabu juu yetu sisi ambao tunakuwa tuko katika Kristo Yesu, kama Warumi 8:1 hivyo inavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kila kitu ambacho kitakuwa kinapita, kila maisha ambayo tutakuwa tunapitia, hatutajihukumu, ila tutajua kwamba hii bato Mungu alishapigana kwa ajili yetu. Mungu alishatushindia kwa sababu anajua plani ya maisha yetu. Kwa sisi tutaresti, tutapumzika katika Yesu Kristo, na itakuwa rahisi zaidi kuweza kuwa na nguvu, kuweza kujiamini katika yeye na kufanya yale yatupasayo, kwa sababu pia ametupa Roho Mtakatifu ndani. Yeye ndo ambaye atakuwa kiongozi kwetu. Yeye atatujulisha yatupasayo sisi kuyafanya, kwa sababu yeye alikuwepo kabla hii misingi ya dunia haijawekwa. Kwa hiyo Mungu ni mwema sana. Tumpe mioyo yetu ili macho yetu yapendezwe na njia zake. Lakini tutampaje? Biblia inasema hazina yako ilipo ndipo moyo wako ambapo upo. Je, vile vitu ambavyo Mungu anakuwa anakubariki navyo, Unaspendi wapi? Umeweka kwa namna gani? Mungu amekupa watoto. Je, watoto ndio ambao wamekushikilia maisha yako? Hmm? Mungu amekupa mali. Je, mali ndio ambayo imeshikilia moyo wako? Eh? Mungu amekupa kile hiki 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 na hiki hiki na hiki. Je, vile vitu ndio vimeshikilia moyo wako? Mungu anasema moyo wako naomba nikabidhi. Mimi nitanyoosha mapito yako. Kwa Mungu atanyoosha mapito yetu. Tusiwe na wasiwasi katika lolote. Tumkabidhi yeye mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tutamkabidhije? Ni pale tutakapojitoa miili yetu kwa sadaka iliyo hai takatifu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna gani? Pia kwa kuchukua hizi steps ndogo ndogo, hatua ndogo ndogo ambazo tunakuwa tunazichukua, tunazifanya, zinatujenga ndani, tuzidi kuwa strong zaidi. Pale unapotoa, unapozidi kuelewa, umesikia neno la Mungu, ukatoa kitu kumglorify Mungu katika hicho, umekutana na watu ambao labda hawajiwezi kabisa, ukatoa kwa ajili ya kumglorify Mungu, ambia Mungu nakushukuru kwa sababu mimi umenipa hiki, naomba pia ni share na wenzangu. Hiyo ni baraka ambayo unakuwa nayo. Unavyotumia muda wako katika kuweza kuconcentrate na kuweza kutafakari neno la Mungu, unavyokuwa wewe unaangalia na kutafakari, Mungu, mimi ni nani? Nina huduma gani ndani yangu? Inabidi nifanye jambo gani kwa hawa watu wenzangu ambao naishi nao kwa hiki kipindi? Mungu, nina jambo gani kubwa ambalo umeweka ndani yangu? Kule muda unavyozidi kutafakari na kuzidi kumwelewa Mungu, inakujengea picha kubwa zaidi na inakujengea wewe kuwa karibu zaidi na Mungu. Na ukipata mafundisho juu ya namna gani Mungu ameshafanya mambo yayo kwa ajili yako, itazidi kukujenga. Bwana Yesu asifiwe. Itazidi kuondolea selfishness, ubinafsi ndani. Kwa maana ubinafsi ukisha kuwepo inazuia vitu vingi sana kuweza kuendelea mbele.